Ifuatayo ni video ya maelekezo ya jinsi ya kutumia multicooker. Hizi hapa ndiyo function katika multicooker yako. Lakini kumbuka kwamba multicooker hii inapika kila kitu katika vyakula. Kwanza kabisa, kabla haujaenda kwenye function zinazoonekana katika video, kwenye kufungua lazima utabonyeza hichi hapa kidude and then mfuniko utafunguka kama hivyo. Na hii ndiyo sufuria yake ipo kwa ndani, inaweza kutoka. Na hapa hizi hapa ni vitu vyake ambavyo lazima vikute katika multicooker, pamoja na karatasi ya maelekezo iko humu. Okay? Bila kusahau hapa ni sehemu ya mvuke, unapotoka mvuke. Hakikisha katika sehemu hii kama una watoto wadogo, hakikisha wasisogelee wala kugusa sehemu hii hapa pindi tu unapokuwa unapika. Na bila kusahau hii multicooker ina kishikio chake ambapo unaweza kuibeba vizuri. Yes. Na huu waya wake unakuja kuchomeka katika tundu lipo nyuma ya multicooker yako, unaichomeka vizuri and then unachukua plug unaichomeka katika kama ni switch socket au extension cable. Okay, twende katika video ya maelekezo katika function zifuatazo ambazo zinaonekana katika video. Na hizi ndizo settings zake. Tukianza na hii button iliyoandika start, hii ni kuanza kupika baada ya kuchagua kile ambacho unataka kupika. Baada ya kuchagua kile ambacho unataka kupika, basi utakuja hapa kwenye hii button ambayo imeandikwa starting, yani utaanza kupika. Kija kwenye hii button nyingine iliyoandikwa futures, hii inatumika kuchagua kile ambacho unataka kupika, kama cooking, kama nutrition soup, kama meeting, na inakuonyesha na muda wake kabisa, kama ni keep warm kupasha, kama ni porridge uji. Kwa hiyo inategemea na kile ambacho unataka kupika, ndio utakuja kubonyeza kwenye hii button iliyoandikwa futures. Kazi yake ni kuchagua kile ambacho unataka kupika ambacho kinaonekana katika multicooker. Ukija kwenye hii button nyingine iliyoandikwa reservation, hii ni kuhifadhi. Hii kazi yake kama umechagua mfano cooking, itakuonyesha na muda wake. Tuassume tumechagua hapo cooking. Sasa huu ni muda ambao chakula chako kitapikwa ndani ya muda huo ambao unaonekana. Sasa kama unataka chakula chako katika huo muda kikimalizika kupika kisipoe, utakuja kwenye reservation hapa kwenye hii button itawaka indicator hapo, utachagua muda kwamba kikimalizika kupika hicho chakula changu kihifadhiwe ndani ya muda gani, ambapo utachagua kama kikae ndani ya dakika 40, ya sekunde 40, kikae ndani ya, yani unakuwa unachagua kama dakika moja, kama dakika moja na sekunde 10, au kapunguza, ni wewe mwenyewe kwamba chakula changu kikimalizika kupika basi kihifadhi moto ndani ya muda huu ambao unataka wewe kuchagua. Labda uenda kuna kazi labda unaifanya na hutaki chakula kimemalizika kupika na hutaki kipoe, ndio unakuja hapa kuna reservation, unachagua muda, kuna alama ya kujumlisha na kutoa, kuongeza na kupunguza. Baada ya hapo, ukishachagua hapo, una start chakula chako uanze kupika. Kwa hiyo chakula kitapika ndani ya huo muda. Ukishamalizika ndani ya huo muda, kitakuwa na moto ndani ya ule muda ambao ulichagua katika hii button ya reservation. Yes.
Kwa hiyo ndo kazi yake. Na tukihamia katika hii button, hii button ni button moja yenye kufanya kazi vitu viwili kwa wakati mmoja. Hapa kuna keep warm, yani ni kupasha, lakini pia kuna kucancel. Katika keep warm unaweza kwa labda unataka kupasha chakula, unaweza kwenda moja kwa moja katika batani hii hapa pasipo kutumia hii future, au unaweza kutumia future ikaja indicator yako hapa inapoonyesha keep warm, yani kupasha. Kwa hiyo unaweza katika kupasha chakula unaweza kutumia hapa kwenye future itaonekana, labda unaweza kutumia hapa kwenye future au ukatumia hapa. Na hapa hapa pia unaweza kucancel kile kitu ambacho umekichagua kwa bahati mbaya au umekikosea, unaweza ku cancel. Unaona hapo, ina maana hakuna kitu chochote kilichochaguliwa. Kwa mfano katika future yetu hapa, kile ambacho tunataka kuchagua, labda nimechagua cooking, hiyo indicator inaonekana. Labda kwa muda huo nimekosea, sitaki ni cooking, nataka nifanye meeting, nitakuja kucancel hapa, alafu and then itaonyesha hizi dash dash, ina maana hakuna kitu ambacho nimekichagua. Labda tuashumu nimekuja hapa kwenye meeting, kwa bahati mbaya kumbe sitaki ku meeting, nataka nifanyaje? Nipike. Nitakuja ku cancel. Ukicancel hapa, ina maana kwenye display hapa hakuna kitu chochote ambacho nimechagua. Ina maana hiyo program niliyo suggest kuchagua katika futures nimekosea. Unakuja kuminya hapa kwenye cancel. Kwa hii button inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Unaweza kupashia chakula kwa kuminya hiyo hiyo button, lakini button hii hii kazi yake ni kucancel kile ambacho unataka kupika katika setting ya hii multi cooker. Unaweza ku cancel. Yes. Karibuni sana Lifetime Store. Kama unahitaji kununua multi cooker zipo na kwa sasa zimebaki chache sana. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za ajenti wetu kutoka Lifetime Store. Karibuni sana, tupigie simu na tupo 24 hours kukusikiliza wewe mteja wetu. Asante sana kwa kuchagua Lifetime Store. Enjoy na bidhaa yako ya multi cooker. Nikutakie siku njema na kazi njema.